Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ebana, Kiredio ameamua kuwashukuru Crown Media, lakini pia amewashukuru Wasafi FM, vile vile amemshukuru Diamond Platnumz. Hii ni baada ya kuwa followed na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Sasa labda najiuliza inakuwaje mheshimiwa akamfollow alafu anaenda kumshukuru Diamond Platnumz, aidha anawashukuru Crown pamoja na Wasafi. Iko hivi, majuzi bwana Kiredio alilalamika kupitia mtandao wa Instagram kwamba inakuwaje TikTok inalipa baadhi ya nchi per views. Kuna content creators wengi sana wa nchi mbalimbali ambao wanapiga hela nyingi sana kupitia akaunti zao za TikTok, lakini ukija Bongo, content creators wa Bongo na followers wengi sana kwenye TikTok, lakini hakuna chochote wanachokipata kupitia TikTok. Lakini vile vile alienda mbali na kudai kwamba mitandao mingi sana inalipa ulimwenguni, kama Instagram pia inalipa, inatoa maokoto, lakini ukiangalia kwa Tanzania hakuna mtu ambaye anapiga hela kupitia Instagram. So akawa anahitaji mamlaka husika ya kiserikali iweze kufuatilia hili jambo ili kama vipi TikTok pia iweze kuachia maokoto hapa nchini, watu waanze kupiga hela kupitia in-stream ads kama kwenye upande wa YouTube, vile vile ifanyike kwenye upande wa TikTok na ikiwezekana hata Facebook pia. Sasa hivi tunajua kuna baadhi ya nchi ambazo content creators wa Facebook wanapiga hela kupitia in-stream ads, live ads na mambo mengine mbalimbali. Sasa bwana, baada ya Kiredio kulalamika hivyo kupitia Instagram, alimention mheshimiwa kupitia ukurasa wake kwa kumtaka kwamba kama waziri wa fedha aweze kufuatilia hili jambo, maana vijana wake wana platform kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini hakuna chochote ambacho wanapata kupitia au followers ambao wanao huko, isipokuwa labda upate deal la kampuni, issue ambayo sometimes inakuwa kubwa kwa wale wanaojitafuta, lakini kwenye upande wa views itakuwa ni jambo la kawaida sana mtu kupiga pesa zake nyingi sana. Lakini vile vile alienda mbali na kudai kwamba kuna namna content creators wanahitajika kulipa kodi ya nchi. Sasa akadai kwamba itakuwaje sisi tulipe kodi lakini hatuna mazingira mazuri ya kupiga hizo fedha kupitia akaunti zetu ambazo tunazimiliki. Sasa bwana, baada ya kulalamika hivyo, ni kama serikali iliona lile ambalo alilalamikia bwana. Sasa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amemfollow Kiredio. Hii inaonyesha ni jinsi gani mheshimiwa amepokea ujumbe wake, lakini pia ameheshimu yale maoni ambayo Kiredio aliyatoa kupitia Instagram. Sasa baada ya kuwa followed na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Kiredio ame screenshot kwamba mheshimiwa kamfollow and then akachukua na picha yake akachapisha hiyo screenshot ya kuwa followed na Mwigulu Nchemba huko juu ya picha and then akaposti kupitia Instagram na caption ameandika hivi, huku akiwa ameambatanisha na wimbo wa Diamond Platnumz Samia Suluhu, akaandika caption isomayo hivi: digital content creators tupo mikono salama. Asante sana baba Mwigulu Nchemba, kaka yangu Diamond Platnumz, naona nguvu yako kwenye hili. Unajua kwa nini amesema naona nguvu ya Diamond kwenye hili? Ni kwa sababu siku ambayo Kiredio analalamika kupitia mtandao huo wa Instagram, katika watu ambao walienda kucomment pale wakikazia na kumtetea Kiredio kwamba yuko right katika kila ambacho anakidai ni pamoja na Diamond Platnumz ambaye alienda kumjibu shabiki ambaye alidai kwamba Kiredio kinamna anakwepa kulipa kodi. Sasa Diamond alienda kumjibu huyo shabiki kwa kumwambia kuna sehemu yoyote hapo umeona Kiredio anakimbia kulipa kodi? Haujaona hizo span ambazo ameziweka hapo za kwamba kuna namna content creators hawawekewi mazingira mazuri. Kwa hiyo kidesign ile comment ya Diamond pia nayo ilikuwa kubwa sana katika hii issue ya Kiredio. Sasa hapo amemshukuru Diamond, amemshukuru Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, akamshukuru Diamond Platnumz, akasema anaona nguvu yako kwenye hili. Lakini pia kwa kumalizia amesema nimeona pia nguvu ya media zetu kwenye hili kama Wasafi FM na Crown FM TZ. Akaweka mikono juu. Hicho ndicho Kiredio alichoandika usiku huu kupitia ukurasa wake wa Instagram katika kumshukuru Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, lakini pia kumshukuru Diamond Platnumz na kuzishukuru baadhi ya media ambazo zilimsupport. Kwa nini amewashukuru Wasafi FM na kuwashukuru Crown FM? Amewashukuru hawa kwa sababu ndio ambao walisimama naye kipindi Kiredio anazungumzia hiyo issue, walitengeneza maudhui ya kuzungumzia hichi ambacho Kiredio alikuwa anakilalamikia na wakapost kupitia page zao kubwa za Instagram labda na sehemu zingine. Ndio maana ameshow love kwao pia na kuonesha kwamba amefurahia kile ambacho walifanya kwa kusimama pamoja naye. So hiyo ni new kutoka kwenye upande wa page ya Kiredio, na nikuombe tafadhali endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, for more update, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanazidi kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii, na kama ilivyo ada, sisi kazi yetu ni kuhakikisha upitwe na taarifa yoyote. So itakuwa good sana endapo utadondosha subscribe hapo chini na utasubiri kupata update mbalimbali kutoka hapa Mino TV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.